Ndugu wananchi, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui, na leo hii tunahitimisha hapa kisiwani Pemba, jimbo la 50, jimbo la Chake Chake. Ndugu wananchi, ziara imekuwa na mafanikio makubwa sana katika kuimarisha chama na mjumbe wa kamati kuu ndugu Hemed Suleiman Abdallah. Leo hii tumefika hapa katika jimbo la Chake Chake na ndio mwisho wa ziara yetu kwa leo. Karibuni sana, na hii ndio Kutoka Kisiwandui hapa kisiwani Pemba, Chake Chake, mkoa wa Kusini.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Nikukaribishe kwa mara nyingine mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui, kama ambavyo mmepata nafasi ya kujuza awali na katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar, Comrade Mbeto Hamis Mbeto. Mimi naitwa Suleiman Mohamed, karibu tuende wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na leo mtazamaji wa kipindi hichi tutapata nafasi ya kuangazia tamati ya ziara ya majimbo 50 ya uchaguzi Zanzibar ambayo imefanywa na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni makamo wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ambapo tamati ya ziara hii kwa siku hii hapa leo tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 imefanyika katika jimbo hili la Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Na hali kama ambavyo mtazamaji unapata nafasi ya kujionea kwa jinsi ambavyo ilivyo, umati mkubwa wa watu umefurika katika ziara hii ambayo kwa kiasi kikubwa zaidi imepata nafasi kupita katika maeneo mbalimbali. Mjumbe wa kamati kuu alilazimika kupanda milima na mabonde katika kuhakikisha kwamba azma ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha kwamba kinaisha chini na kuwafikia viongozi pamoja na wananchi hasa wanaoishi katika majimbo huko inafanikiwa. Na ni kujuza tu ziara hii pia imetokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti. Kama utakumbuka katika ahadi zake za kampeni, mara nyingi amekuwa akisisitiza swala la kufanya siasa za kisayansi na wala si siasa za kutumia nguvu. Ndio haya ambayo tunayaona. Mjumbe wa kamati kuu ameacha ofisi kwa takriban mwezi mmoja na kwa ajili ya kutembelea katika majimbo mbalimbali kwa hapa Zanzibar kwa ajili ya kujionea hali ya utekelezaji wa ilani kwa jinsi ambavyo ilivyo. Kwa kuangaza kipindi chetu kwa siku hii hapa leo, tutamulika katika wilaya hii ya Chake Chake, hasa katika jimbo la Chake Chake, katika kuangazia shughuli nzima na mambo jinsi ambavyo yalivyokwenda. Hii ni ofisi ya jimbo ya Chake Chake iliyopo hapa maeneo ya Afrikana, Chake Chake Pemba. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa amepata nafasi kufika hapa kwa ajili ya kukutana na viongozi wa ngazi ya jimbo, wilaya pamoja na mkoa na wale wajumbe wa NEC. Tupata nafasi ya kuiangazia ziara hii kuelekea mwanzo hadi mwisho kuanzia hapa jimboni. Hali kadhalika pia tutapata nafasi ya kwenda kufanya ukaguzi wa mradi wa chama na baadaye kuelekea katika mkutano.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Ndugu mgeni rasmi, jengo hili hapo awali ilikuwa ni jengo la maskani ya wazee CCM. Kutokana na ujenzi ulivyokuwa na changamoto ya ardhi mahali hapa iliporomoka. Hapo ndipo jimbo la Chake Chake likaona ni vyema kuboresha na kufanya ni ofisi yake pamoja na kitega uchumi mnamo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2023 jengo hili lilipoanza. Ndugu mgeni rasmi, kama inavyoonekana jengo lenyewe mbele kabisa kuna milango minne ya duka ambayo itakodishwa kwa ajili ya biashara mbalimbali. Sehemu ya nyuma zitakuwa ni ukumbi, vyoo pamoja na ofisi ya jimbo. Ndugu mgeni rasmi, mpaka hivi sasa jengo limetumia kiasi cha shilingi milioni 4,970,000 na hadi kukamilika kwake kutahitajika kiasi cha shilingi milioni 29 kwa ujumla wake. Ndugu mgeni rasmi, jengo hili limechangiwa Vifaa pamoja na fedha taslimu na wanachama mbalimbali, viongozi wa chama na serikali pamoja na ofisi mbalimbali. Uwepo wako hapa utakuwa ni faraja kwetu, kwani hadi sasa jimbo la Chake Chake halina ofisi rasmi ya kufanya shughuli zake. Kukamilika kwa jengo hili kutasaidia kazi za Chama cha Mapinduzi ngazi ya jimbo ziweze kufanyika kwa wepesi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na risala hii tunaiomba au tulioisoma hapa mbele yako, tunaomba angalau useme neno lolote ili wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi waweze kusikia neno kutoka kwako. Ndugu mgeni rasmi, mwisho tunaomba utufikishie salamu zetu kwa wapendwa wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwamba jimbo la Chake Chake tupo pamoja bega kwa bega katika suala zima la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tunaahidi kwamba wana CCM jimbo la Chake Chake tupo pamoja na tunathamini jitihada zao na tunawahakikishia ushindi uchaguzi unaofuata.
Chama cha Mapinduzi.
Chake Chake oye! Mama Samia oye! Dokta Mwinyi oye! Mbona Chake Chake kama mmechoka choka hivi? Sisi tunamaliza leo, tunataka tuanze tena kesho, la kwanza turudie tena. Yeye la mwisho mnachoka. Dokta Samia oye! Dokta Mwinyi oye! Kwa namna ya kipekee niendelee kuwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa eneo hili, kwanza kwa kujitokeza kwa wingi, lakini kwa kutuleta kwenye mradi mzuri wa jimbo letu, mradi ambao utaongeza thamani ya mapato ya kile ambacho tunakusudia kukipata ndani ya jimbo. Eneo hili ni eneo muhimu kwenye majimbo 50 ambayo tumepita. Nadhani kama nitakuwa sikusahau, hili itakuwa ni eneo la pili ambalo kuna mradi kama huu, la tatu, eneo la tatu ambalo kuna miradi kama hii. Kwa hiyo nakupongezeni sana kwa kuzaa wazo hili zuri. Eneo hili ni zuri kabisa kwa sababu hapo pembeni kuna bustani yetu nzuri tu inakuja, na hapa maduka haya naomba sana yatengenezwe katika kiwango yanayofanana na hadhi ya eneo hili ambapo itakuwa. Lakini pia tukumbuke kwamba barabara hii tunajenga, na barabara inajengwa kwa kiwango kizuri kabisa, na hapa ni mjini. Kwa hiyo katika matengenezo yetu tujitahidi kuendana na viwango ambavyo vitaendana na hadhi ya jengo letu. Ndugu zangu wanachama, hapa ahadi zilizotolewa ni shilingi 2,490,000, saruji paketi 130, lakini na ahadi ya kuweka umeme kwa meneja wa ZECO Pemba. CCM oye! Nimeambiwa palipobaki watamalizia, lakini na mimi isingekuwa vizuri kwamba tukawaachia viongozi hawa mzigo huu peke yao. Na mimi basi, kwa sababu najua hapa saruji itatumika sana, nyuma huko nimeambiwa kuna ukumbi. Sasa na mimi niweke basi alau saruji paketi 100 ili ziongeze nguvu katika kufanikisha jambo hili.
Makamo oye!
Palipobaki Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mwakilishi na wao watamalizia. CCM oye! Ndugu zangu wana CCM, hivi ndio CCM tunapotaka iendelee. Maana sasa jimbo litakuwa lina kianzio cha mapato, kwa hiyo litapunguza yale mambo mengine tegemezi kwa namna moja ama nyingine. Lakini kushukuruni kwa maamuzi haya mazuri. Eneo hili zamani walikuwa watu wanacheza karata tu jioni hapa. Ukipita jioni wazee wako hapa wanapiga karata. Lakini sasa tunaliimarisha zaidi kwa maslahi ya chama chetu CCM oye!
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Na mtazamaji, kama ambavyo mpata nafasi ya kuangazia ziara hii, kama ambavyo tulikujuza awali, mara baada ya kutoka kutembelea ama kujionea Moja maduka ambayo atasaidia kwa kiasi kikubwa zaidi kuwa kama kitega uchumi kwa jimbo hili la Chake Chake. Akapata nafasi ya kuzungumza na wanachama Chama cha Mapinduzi na wananchi ambao wanaishi katika jimbo hili la Chake Chake katika eneo la Tibilinzi. Tupate nafasi ya kuangazia kile ambacho kimejiri katika mkutano huu wa jimbo, ambapo viongozi mbalimbali wamepata nafasi ya kuweza kuzungumza na kutoa maoni yao juu ya kile ambacho serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inayofanya kazi kwa ukubwa wake.
Dr. Hemedi wewe, wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana, matusi kututukana? Samia mama lao, Mwinyi baba lao, Hemedi kaka yao, CCM oye! Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, ukiwa wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, karibu Chake Chake. Hii ndo mjini mheshimiwa. Mungu unakuwa na mambo yake na haya ndo mambo ya mjini. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, leo kubwa sana tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuendelea kuwa wazima na kuifanya kazi yetu ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyoikusudia na kuiadhimia. Mheshimiwa, ulituelekeza tufanye ziara ya kuangalia uhai na kuimarisha chama chetu. Kwa kweli mheshimiwa, tulianza tarehe 29 Julai katika mkoa wa Magharibi kichama, wilaya ya Dimani katika jimbo la Kiembe Samaki. Leo hii tuna furaha tunahitimisha hapa katika mkoa wa Kusini, wilaya ya Chake Chake, jimbo la Chake Chake. CCM oyee! Mheshimiwa, leo kwa kuwa tunaaga, nichukue fursa ndogo kwanza niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwanza watendaji wetu wa chama kote kule tulipopita, kuanzia Unguja mpaka Pemba, nikimaanisha makatibu wetu wa mikoa kwa kusimamia vizuri zoezi hili mpaka likakamilika vizuri. Nawashukuru sana makatibu wetu wa mikoa, lakini pia makatibu wetu wa wilaya, majimbo, matawi, wadi. Kwa kweli hatukupata tabu katika ziara yetu hii ya kuimarisha chama chetu. Lakini mwenzangu naye atakuja hapa. Lakini pia nimshukuru sana katibu mwenzangu wa idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa, pacha wangu, simama kidogo bosi. Huyu mnayomuona mkimya, lakini ni mchapakazi hodari sana. Hongera sana katibu. Kazi hii ya kuwa nje ya eneo lako la kazi zaidi ya mwezi mmoja na siku sio kazi ndogo. Katibu, nakushukuru sana kabisa kwa kuniunga mkono kama mwenye dhamana ya shughuli hizi za kisiasa ya mikutano, lakini wewe pia kuwa na jukumu la siasa, maana pia imo. Lakini tumeenda kuweka historia ya Zanzibar, lakini pia historia za idara zetu kwenye maeneo yetu. CCM oyee! Mheshimiwa, nisiseme sana kwa sababu leo nataka niwalete viongozi mbalimbali, lakini sitofanya haki nikiwa mkuu wa msafara huu nisiwapongeze waheshimiwa wawakilishi wote wa viti maalumu kuanzia Unguja na Pemba walotunga mkono kwenye ziara hii, lakini pamoja na wabunge, lakini pamoja na wajumbe wa NEC wote, kila tulipokwenda tulikuwa nao pamoja, Mheshimiwa Makamu wa Pili. Lakini kipekee niwashukuru wajumbe wa NEC ambao wewe mwenyewe ulioambatana nao kwenye ziara yako tangu Unguja mpaka hapa Pemba. CCM oye! Mheshimiwa, leo tunamaliza, muda hautoshi, lakini sitowatendea haki, lazima waje hapa wasalimie na waage. Lakini kipekee napenda kumshukuru sana Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ndugu yangu Leila Ngozi kwa kukuunga mkono na kuwa na wewe katika ziara hii. Kilichomfanya asije Pemba, mnajua kuna shughuli nyingine kubwa ya mwenyekiti wetu wa chama kule Kizimkazi, lakini na yeye alitamani kuambatana na sisi kuweko hapa. Lakini mwisho katika pongezi hizi pia tumshukuru kwa dhati kabisa bosi wetu naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Mohamed Said Dimwa kwa kutupa mashirikiano mazuri, kuhakikisha tunakaa vizuri tangu tulipoanza ziara zetu mpaka leo, kutuhakikisha tunaishi vizuri, lakini pia kutusalimia ili kutujulia hali zetu wakati tuko nje ya mipaka ya maeneo yetu ya kazi. Tunamshukuru sana naibu katibu mkuu wa chama chetu CCM oyee. Mheshimiwa, baada ya hiyo shukurani hizo, mimi niseme moja tu hapa. Kwa kweli Mheshimiwa, vijana wetu hawa leo mikutano yetu unaiona hii inafika mpaka nje. Kwa kweli nichukue fursa hii pia niwashukuru watendaji wako wa ofisi yako wa makamu wa pili. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana, tunawapongeza sana, kuanzia makatibu wako, lakini pia wanahabari wako. Lakini kipekee nawashukuru vifaa na timu yangu ya idara ya itikadi na uenezi. Hongereni, wakiongozwa na Kamanda Sele. Sele, nyosha mkono bwana. Huyu ndo mnamuona kutoka Kisandui na maripoti mengi, lakini Kasu, Hamis Kasu na yule mtaalamu wa mitambo tuko kwenye gari, ndio maana mnaona mikutano hii hatujaondoka, isharuka hewani. Huseni na wewe nampelekea salamu, lakini wakisimamiwa na katibu wangu wa idara Jumanne Kimtende, hongera sana. Mheshimiwa, ingekuwa mwizi wa fadhila kama sijashukuru, lakini haya mikutano yako mheshimiwa inaruka live, na jana tulikuwa na matatizo Pemba kidogo yamekaa sana. Kuanzia jana mikutano yako iko live Unguja na Pemba. Kuna timu yangu nyingine, kijana wangu anaitwa Khadija, yeye ndio yuko kwenye mitambo hiyo, kama mnaisikia redio Bahari, mpigieni makofi sana. Lakini pia na timu nzima iliyokuwa kwa Unguja kule studio kuhakikisha matangazo yao yanakwenda, ninawashukuru sana sana. Lakini nisimsahau katibu wangu msaidizi Hadija, anawasimamia wote hawa. Nawashukuru sana kwa kutufanyia shughuli yetu leo tunahitimisha, iko vizuri sana.
Chama cha Mapinduzi.
Ndani ya safari hii kulikuwa na mambo mengi, umeelekeza mambo mengi kupitia vikao mbalimbali. Nikuahidi nikiwa mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa huu, yale ambayo umeelekeza kupitia ngazi za chini za majimbo na wilaya, tutaendelea kusimamia kuhakikisha kuwa tunaweka vizuri kuelekea 2025. Lakini pia tuendelee kukuombea dua, uendelee kumsaidia Daktari Hussein Ali Mwinyi katika utekelezaji wa kazi mbalimbali za serikali na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu mwisho wa siku ni wewe ambaye utakwenda katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani yetu katika visiwa vya Unguja na Pemba. Mheshimiwa Makamo, majimbo yote ambayo tumepita 8, mimi au Mheshimiwa mkuu wa wilaya husika tulikuwa tunaeleza jimbo husika. Sitaki kuyasema sana ya jimbo hili. Mheshimiwa mwakilishi na mbunge wameeleza vizuri, lakini pia yanajieleza vizuri, yanaonekana. Yako mengi ambayo yanafanywa. Nataka kuwatoa hofu katika sekta zote ambazo natakiwa kuzisimamia za utoaji wa huduma za kijamii. Tutaendelea kufanya hivyo kama jukumu letu serikali ya mkoa, na niendelee kuzishukuru taasisi mbalimbali kwa namna anavyotusaidia katika utekelezaji wa kazi, lakini na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nitaka Mheshimiwa Makamo, kwa sababu kama nilivyosema wewe ndio utatoa taarifa kwenye mkutano mkuu, niyaseme yale ambayo tumefikia mpaka kwa sasa kwa jumla ndani ya mkoa wa Kusini Pemba, na sio yote kwa sababu ni mengi, lakini kwa sababu ya muda nitasema machache. Mheshimiwa Makamo, katika ilani yetu Kifungu cha 143 kilitutaka kuanzisha na kusajili vyama vya ushirika katika maeneo mbalimbali. Hadi kufikia sasa tumeshasajili vyama vya ushirika 138 na hivyo kufanya idadi ya 22060 katika mkoa wetu. Na hapo hapo vikundi hivi baadhi vimejengewa uwezo, lakini pia tumevipatia mikopo kupitia utaratibu wa uwezeshaji ule ambao ni zaidi ya bilioni 4 na milioni 140 nukta katika mkoa wetu, katika maeneo mbalimbali, mboga mboga, katika uvuvi, katika kazi za mikono mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wetu zaidi ya bilioni 4 zimetoka, ikiwemo pia na bodaboda zaidi ya 142 ndani ya mkoa huu. Nani kama Dr. Hussein? Kwa hiyo kazi ya utekelezaji inaendelea, kwa hiyo ilani inaendelea kutekelezwa. Lakini hapo hapo katika kifungu hicho cha 143F kilitaka kuendelea kusaidia katika kaya maskini kwenye miradi, lakini pia na kuendelea kuwasaidia. Mheshimiwa Makamu wa Pili, mpaka sasa tuna wanufaika 11,683 ndani ya mkoa wetu, na miradi mingi ya fedha nyingi tayari inaendelea kutekelezwa na mingine tayari imetekelezwa, imewanufaisha watu wetu. Kifungu cha 165 cha ilani yetu kinaielekeza serikali ya Zanzibar katika miaka hii mitano, 20 mpaka 2025, kuweza kujenga barabara kwa jumla kwa Zanzibar. Nilisema juzi ole pale ni kilomita 197.6 kilomita kwa Zanzibar nzima ambazo natakiwa kujengwa. Kwa mkoa wetu tulipangiwa kilomita 43.5. Na hapa nadhani tuelewane vizuri. Mkoa wetu kwa mujibu wa ilani ilipangiwa kilomita 43.5 ambayo inajumuisha barabara ya Chake mkoani pamoja na njia na barabara ya airport, lakini na kilomita 5 za barabara ya Chake Wete. Lakini Mheshimiwa Rais amekuja na maelekezo kwa wizara husika, mkoa wetu kwa sasa utapata kilomita 166. Kwa hiyo ukiangalia tunakwenda kuvuka maelekezo ya ilani. Nani kama Dr. Mwinyi? Kwa hiyo hapa kuna barabara zaidi ya 30 zitajengwa ndani ya mkoa huu. Hata hii ambayo sasa tumekaa tunaweza tukaona labda ni mpya, lakini hii tutaiondoa ndani ya mwaka huu 23. Ujenzi wake, mipango yake inaendelea, itajengwa kuanzia benki mpaka Wesha itajengwa. Kwa hiyo kuna barabara nyingi za mijini, lakini pia na vijijini. Kwa hiyo kazi hiyo itafanyika na mipango yote inaendelea kukamilishwa. Lakini pia Mheshimiwa Makamo, ilani imeelekeza kufanya kifungu cha 167 kufanya upembuzi yakinifu wa ujenzi wa airport ya Pemba, no, wa bandari ya Pemba, kwa maana iwe bandari kubwa zaidi. Kazi hiyo imefanyika na sasa zaidi ya bilioni 4 na milioni 404 zimeshalipwa kwa ajili ya kuboresha bandari ya Mkoani, njia ya kupitia kwa miguu, lakini na kontena yake. Hapa serikali itatumia bilioni 6 na milioni 776. Kwa hiyo zilizobakia zitalipwa kwa mkandarasi na kazi hiyo tayari imeshafanyika. Lakini hiyo ilikuwa ni fezi ya kwanza. Fezi ya pili itakuja na ya tatu kwa ajili ya bandari ile kuhakikisha kuwa ni kubwa ya kuweza kupokea meli kubwa za abiria na mizigo.
Nia ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na dhamira ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni kwamba kila mwananchi ndani ya Zanzibar apate maji safi na salama. Na hilo nataka niwaambie, kutoka 1964 ndani ya Zanzibar hii hadi kufika leo tulikuwa tunazalisha ujazo wa maji lita milioni 48, lakini ndani ya miaka hii miwili Kwa nia safi na usimamizi thabiti tunazalisha maji ambayo kuanzia kesho kutwa tunaanza kuyaachia miradi yetu lita milioni 149. Utapiga wewe hesabu kutoka 1964 na miaka hii ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, wewe utatoa jibu. Lakini si hayo tu, Dr. anatupenda sana wananchi wa Zanzibar, na hilo kwa sababu watu waweza kwamba mbona pahali fulani kuko hivi. Naambia tena, ndani ya East Africa na Center na nchi nyingine za Ulaya, sisi bei ya mafuta, juzi tu nimetoka nchi fulani lakini nikitaja tu Istanbul pale Uturuki, nikiangalia bei ya mafuta halafu kaja nikaitizama Zanzibar, nikasema yes, Dr. ameupiga mwingi. Ndugu zanguni, wenzetu wale wanayachimba wenyewe na bei sisi tuna tofauti ya bei. Sitaki nitaje hapa hadharani kwa sababu ni taifa la watu, lakini nataka niwaambie ndugu zanguni, Dr. huyu Hussein Ali Hassan Mwinyi, nyinyi mashahidi, bei za mafuta zina kote huko zinapanda, lakini hapa zinaenda kwa kusuasua. Hata ukimwambia hapa serikali itabidi ichangie bilioni 30, akwambia wacha tuchangie ili kwenda maisha yetu yawe yanavumilika, yanahimilika. Ndugu zanguni, mama pale katia kila mwezi anatia bilioni 100, lakini still tunaziona bei za mafuta. Nyie wenyewe mtapiga simu muulize kule na hapa. Si hilo tu, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anatoa tena fedha kusubsidize tunaita kwenye masuala ya umeme. Ndugu zanguni, nyie wenyewe mashahidi hapa, kila mtu alikuwa akiungiwa umeme tu ni milioni 1.5, lakini leo ukiwa unahitaji nguzo, leo nguzo bure. Hiyo bei ya mita ambayo tunanunua 225,000, wewe hata ile bei ya mita pesa ambazo unatoa ni 200,000 haifikii, lakini unapata huduma ya umeme. Na hapo anasema kafikirieni tena zaidi ili watu wapate unafuu zaidi. Ndugu zanguni, uwanja si wa kwangu, lakini nirudie ndani ya jimbo letu. Ndani ya jimbo letu kuna mengi ambayo tumefanya na tunaendelea kufanya. Miongoni ni gorofa ambalo mnaliona pale linakuja kujengwa pale Michakaini. Gorofa lile tumeenda tukashauri serikali, tukaomba na wakakubali pale bilioni 3.3, bilioni 5.3, madarasa 29, gorofa kwenda juu 3 zinajengwa pale Michakaini.
Kama nilivyokuwa nikisema katika baadhi ya majimbo, na hapa ningependa kukumbushia tena ndugu zangu wana Chake Chake, wananchi wote ambao mmefika hapa leo, Chama cha Mapinduzi ni chama cha kiungwana sana. Tumemsikia Mheshimiwa Gavana wetu hapa ameeleza mambo kede kede kiasi kwamba mpaka muda hautoshi. Uongo uongo? Hicho ndio Chama cha Mapinduzi bwana, kikiahidi kinatekeleza. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna budi sisi kama wananchi na vijana kwa ujumla, pamoja na kina mama na kina baba, tuna jukumu kubwa ifikapo mbele yetu kabla 2025 kuna daftari la kudumu, tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha, ikiwa kama ni moja ya ajenda yetu. Ajenda ni hii, ushindi lazima, kama inavyosema ibara 5 mabano 1, ushindi nini? Lazima. Kwa hiyo hapo tuna jukumu kubwa sana, tuhakikishe mkono kwa mkono mpaka 2025, haachwi mtu, habaki mtu, wote tunaenda kuchukua, tunaweka. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia ningependa kuchukua fursa hii kuwakumbusha watani zetu wasichelewe, wasione tabu, huku ni nyumbani, huku ni ungwana tu. Uongo uongo? CCM ni raha, vijana wanasema CCM utamu tu, uchungu tunatupa kule leba. Uongo? Kwa hiyo wasione tabu, tunawakaribisha. CCM ni njema, atakaye na aje. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa leo ndo tunahitimisha ziara yetu, ningependa kuwakumbusha pia wananchi wetu kuwasapoti viongozi wetu wawili kwa kuwanenea mazuri yale ambayo wanayafanya, wameahidi na wametekeleza kwa kishindo.
Kwa niaba ya wanachama
Wa Chama cha Mapinduzi wilaya Chake Chake pamoja na wananchi kwa ujumla wanakushukuru kwa kazi yako hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumo ndani ya mfumo wa vyama vingi, lakini niseme kwamba kama alivyosema mama, siasa tulizonazo basi wenzetu si wapinzani bali ni watani wetu kama vile ilivyo Simba na Yanga. Ndugu mgeni rasmi, kwa kweli sio uwanja wangu na nahimizwa niache hii maiki, lakini nakuombea kila laheri. Mungu akujalie katika majukumu yako ya kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuliendeleza mbele taifa letu la Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chadomwa,
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
akifuatiwa na Fatma
Mbele ya Chama Mapinduzi
Haji Hamad.
Mbele ya Chama
Huyo ni kutoka chama cha Wananchi CUF,
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
akifuatiwa na ndugu Salim Sultan Hemed kutoka ACT.
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Chama Mapinduzi
Ndugu mgeni rasmi, pia kuna mwanachama special huyu. Huyu ni kutoka chama cha ACT. Huyu alikuwa ni mlinzi, ni kamanda mlinzi wa Maalim Seif Sharif Hamad marehemu, ndugu Juma Ramadhan Ali kutoka ACT. Karibu sana. Huyu tokea kijana alikuwa mlinzi wake hadi wameota mvi pamoja. CCM oye!
Mheshimiwa Hemed Suleiman Hemed. Leo hii naomba kutambua viongozi wote mliopo hapa kwa sababu dakika nilizopewa ni chache sana, itifaki inaizingatia. Mheshimiwa, leo hii nimefanya maamuzi rasmi ya kujiunga katika Chama cha Mapinduzi, chama dume, nyumbani nimefika. Nachokiomba Mheshimiwa, kwa heshima kubwa, kama mlivyonipokea na kunipa kadi ya Chama cha Mapinduzi, leo hii mlipe ushirikiano mkubwa wa kufanya siasa katika Chama cha Mapinduzi. Naomba sana Mheshimiwa, moja kati ya vitu ambavyo vimenivutia sana mimi kujiunga katika Chama cha Mapinduzi ni namna gani serikali ya Chama cha Mapinduzi kuanzia kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi hadi kufika kwa makamu wa pili wa rais, utendaji na namna wanavyoiongoza serikali ya. Naona aibu, naona aibu, naona aibu kabisa kubakia katika upinzani kwa kuona jinsi gani viongozi wetu hawa wanavyopiga kazi usiku na mchana. Naona aibu, naona aibu kabisa. Mheshimiwa, hapa nitatumia neno la Kiingereza. There is nothing you can do out of CCM. Hakuna kitu utafanya nje ya CCM, hakuna. Hakuna kitu utafanya nje ya CCM. Kwa hakika, kwa hakika. Kwa hiyo mimi leo hii nimefanya maamuzi sahihi kabisa na naamini ni wakati sahihi na tutapiga siasa mwanzo mwisho. Mheshimiwa, siko peke yangu.
Mimi nimekuja lakini nimefanya lobbying na vijana zaidi ya 300 wanakuja nyuma yangu. Zaidi ya vijana 300 wanakuja nyuma yangu. Tunakuja kufanya siasa, tunakuja kujenga chama, kusaidia serikali katika kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika nchi. Mheshimiwa, nitakuwa mwivi wa fadhila. Kuna kijana huyu, yeye alifanya kazi ya kufanya lobbying ya kuhakikisha kwamba Salim anakuja Chama cha Mapinduzi. Huyu naomba nimtaje kwa jina kwa heshima, na si mwingine ni kijana machachari kabisa, Mheshimiwa Isa Alwatan almaarufu mkuu wa nyumba. Naomba makofi.
Nusa nusa tu pembeni pembeni, bora niingie ndani ya kilinge. Kwa hiyo nikisema hivyo niingie ndani ya kilinge, napenda kukwambieni wenzangu kwamba kuanzia leo mimi si mwanachama tena wa ACT, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na atakayekuwa na wasiwasi wa lolote lile juu yangu mie, basi na anifuate kama ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Siwabezi wenzangu, siwadharau wenzangu, lakini nakuombeni mfike pahala mpime, kwa sababu mtakapopima ndio mtajua ukweli uko wapi. Sema hivyo kwa sababu hatuna haja ya kufukua mifupa wala kuangalia mengineyo na mengineyo na mengineyo. Huu ndio wakati peke yake sasa hivi sisi tukakutana pamoja tukakiendesha chama hiki cha Mapinduzi kama vile ambavyo wazee wetu walitukabidhi, alafu pakatokezea huu mfumo wa vyama vingi, isiwe sababu ya kutugawa wala isiwe sababu ya kutizamana kiubaya. Na kuombeni wenzangu mliokuwa bado mna sita sita, milango iko wazi kama nilivyopata mimi mlango huu. Kwa hiyo na nyie njoni. La kwanza. La pili, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia kwa wakati huu, kumjalia huyu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akawa ndo rais wetu, kwa sababu nimepita katika mikondo mingi. Nafikiri viongozi wengi wananifahamu na wananijua. Katika mikondo ambayo nilipita nilikuwa napima, naangalia, nataka kujua, lakini unaambiwa shilingi tazama pande mbili. Nimeuona upande wa kuelekea shilingi, upande wa kuiangalia shilingi nimeuona. Sisemi kwa kutafuna maneno. Kuna majembe wazuri katika system ambao wanaweza kukwambia kitu ukakaa kwanza, lakini ukifikiri baadaye utajua wapi pa kwenda. Mheshimiwa Omari, hongera sana. Hongera sana Mheshimiwa Omari. Sana Mheshimiwa Omari. Hongera baba. Halafu isitoshe kuna kijana mwenzetu huyu ni mdogo anaingia sasa kwenye siasa, Mheshimiwa Maro. Hongera Mheshimiwa Maro. Hongera sana Mheshimiwa Maro, kwa sababu sisemi hivi kwa sababu ya pesa wala sisemi kwa sababu ya kwamba wewe ni mfanya biashara. Hapana, ndio ukweli ulivyo. Unapofanya siasa lazima uwe karibu na watu, kwa sababu watu ndio nini faida ya wana siasa wenyewe. Nimepoteza muda mwingi, nilikuwa sijajua, lakini nishajua sasa hivi. Mheshimiwa Hemedi, sitaki nikwambie, naomba upate siku tukae pamoja tuongee uso kwa macho. Naomba upate siku tukae pamoja tuzungumze uso kwa macho. Na jengine, sikuja kuchukua nafasi ya mtu, sikuja kwa fitna, nimekuja kwa kuona kwamba hapa ndo pa kufanya kazi na
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Mtazamaji, natumai umepata nafasi ya kuona mengi ambayo yaliyojiri katika siku hii hapa ya mwisho katika kisiwa hiki cha Pemba, ambapo ziara ya majimbo 50 inatamatika katika jimbo hili la Chake Chake. Viongozi wamepata nafasi ya kuwasikia walichokizungumza, na sasa ni wakati wa kusikia hotuba ya kufungia ziara hii ya majimbo 50 kutoka kwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, baada ya panda shuka hapa na pale, mvua, jua na vipindi vyote vingine ambavyo alipata nafasi ya kupitia, ili mradi tu kuweza kutimiza azma yake ya kutembelea majimbo yote 50. Namaanisha kwamba kwa upande wa Unguja, lakini na hapa kisiwani Pemba.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Nikushukuruni sana sana wana Chake Chake kwanza Kwa maandalizi mazuri ya kufunga dimba hii ya kuhitimisha majimbo 50. Hongereni sana. Tokea asubuhi pale kwenye tawi letu tulipokwenda kwenye tawi la Chanjaani, lakini tumekwenda kwenye mradi wetu, lakini pia tumekuja hapa kwenye mkutano wetu. Mambo ni mazuri sana Chake Chake. Hongereni sana sana. Ndugu zangu wana Chake Chake, maisha yetu ambayo tumeishi ndani ya siku hizi 12 kwa ajili ya kuimarisha chama chetu kwa majimbo 18, nadhani ni siku mbili tu ndio tumelala nje ya jimbo la Chake Chake na nje ya wilaya Chake Chake. Siku nyingine zote zilizobaki tumeishi hapa na tumeishi vyema kwa mapenzi makubwa. CCM oye! Chake Chake oye! Mengi wameyazungumza wenzangu, yale ya maendeleo, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwakilishi na Mheshimiwa gavana wetu wameyazungumza kwa urefu sana. Mimi nilipenda sana nisiendelee tena huko, lakini kwenye hayo niliomba mniruhusu niseme eneo moja tu, yale mengine yote yamezungumzwa vizuri na yamezungumzwa kwa usahihi. Eneo ambalo nataka kulizungumza kwa jimbo la Chake Chake, jimbo la mjini, ni uwanja wetu wa Tibirinzi pale. Mbunge oye! Mwakilishi oye! CCM oye! Tunayo programu ya kutengeneza viwanja kwa kiwango cha kisasa, na mimi nataka niwaambie tutapambana kwa namna yoyote. Uwanja wetu wa Tibirinzi ule tuutengeneze kwa kiwango cha kisasa chenye hadhi, na wenzetu vijana wetu waweze kuutumia ule uwanja mchana na usiku. CCM oye! Msiwe na wasiwasi mkaona oh, wakati wa mvua panaingia maji. Wataalamu watakuja, watafanya kazi na Chake Chake itabadilika yote. Ukipita usiku pale watu wanacheza mpira pale, na zikija Simba Yanga nitazileta hapa zifanye mazoezi. CCM oye! Mimi nina access kubwa ya hizo timu mbili, nitazileta hapa Tibirinzi zije zifanye mazoezi. Mazoezi wakitaka Gombani sitowapa, nitasema uwanja wa Tibirinzi unafaa, mkafanye kule. CCM oye! Kwa hiyo nilitaka niliseme hili ili kuunga mkono juhudi za mheshimiwa mbunge na juhudi za mheshimiwa mwakilishi. CCM oye! Tumekuwa tukipambana sana na wao kila wakati wamekuwa wakifuatilia sana jambo hili. Yale mengine yamekaa vizuri, yamezungumzwa ya elimu, yamezungumzwa ya maendeleo ya miundombinu, yamezungumzwa maendeleo ya afya, yamezungumzwa maendeleo ya maji. Hayo yote yataendelea vizuri kama ambavyo yamezungumzwa, lakini hili nimeona niongeze vijana wetu wa Chake Chake na wasiokuwa wa Chake Chake watakuja hapa, watakuta uwanja wa kisasa chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi, uwanja wa kileo. Hata ukitoka pahala popote ukimleta mtu hapa Chake Chake atajua hapa mjini. CCM oye! Lakini ndugu zangu, chama wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo hili la Chake Chake, tuendelee kumshukuru tena Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini na makamu mwenyekiti wa chama chetu. Dr. Mwinyi anaendelea kutumikia Tanzania na hasa Zanzibar kwa nia safi kabisa. Miradi mingi sana imewekwa Chake Chake, imeelezwa na gavana wetu na viongozi wengine, lakini hatutasita. Tukiona kuna jambo lolote la kulifanya Chake Chake, tutaendelea kufanya hivyo bila ya kusita. Maendeleo oye! Chake Chake oye! Huu ndio mji mkuu wa Pemba. Kwa hiyo lazima mji huu tuufanye uwe tofauti na maeneo mengine. Mtu akitoka bandarini mkoani lazima apite Chake Chake, hata kama anaenda Micheweni lazima apite hapa.
Akitoka airport hiyo ipo Chake Chake, lazima apite hapa. Kwa hiyo hakuna namna hapa, lazima upite tu. Kwa hiyo lazima mji huu tutaendeleza miundombinu, na kwa maelekezo ya Dr. Hussein Mwinyi mji huu utabadilika, na hasa baada ya kukamilika kwa ujenzi wa barabara yetu ya Chake Mkoani, lakini na miradi mingine ya maendeleo ambayo inaendelea kwa kasi kubwa ndani ya jimbo la Chake Chake. CCM oye! Niwaombe wana Chake Chake tuendeleze mashirikiano na tutoe ushirikiano kwa viongozi hawa. Chake Chake tumepata viongozi mahiri sana. Mbunge wetu yuko makini na anafanya kazi nzuri sana, kijana wetu Rama. Nani kama Rama? Lakini mwakilishi wetu ndugu yangu Kaduara yupo huyo. Huyu siku anaenda kuapishwa kwa waziri, kabla ya kuapa nilimwita ofisini. Nikamwambia Kaduara, wanasema watu ule mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na wewe ndio Mnyamwezi wetu. Wizara hii lazima iwe na maamuzi magumu. Tunataka watu wote wa Zanzibari wapate maji. Mmeona maendeleo. Kila unapopita sasa hivi unakuta ile rangi bluu ya matangi 10 ya Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwakilishi na Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya, na hii anatuwakilisha vyema Chake Chake, anatuwakilisha vyema mkoa wa Kusini, anatuwakilisha vyema Pemba, lakini anaiwakilisha Zanzibar. Hii ndio kazi ambayo amepewa mwakilishi wetu. Lakini sikumaliza na mbunge wenu, na yeye ana jukumu jingine kule bungeni. Yeye ni mbunge ni mbunge wa dunia. Yaani anashiriki huko kwenye mikutano mbalimbali. Ni wachache sana. Si kila mtu, ni wachache sana. Kwa huku yuko peke yake. Sisi kwa hiyo nilitaka kuyasema hayo muone thamani ya hawa viongozi wenu ambao wamepewa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ndani ya serikali yetu ya Zanzibar. CCM oye! Niwapongeze waheshimiwa madiwani. Leo nimefurahi sana. Moja kati ya kitu kilichonifurahisha, ushirikiano ambao tunaufanya kwa umoja wetu ndani ya jimbo letu la Chake Chake. Kila nilipokuwa natembelea majimbo haya, kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakiangalia cha kwanza ni ushirikiano. Hatuwezi kufanya kazi vizuri bila kuwa na ushirikiano kwa pamoja. Lazima tuhakikishe tunawaunga mkono viongozi hawa, na hawa ndio viongozi wetu kwenye uhai mpaka 2025. CCM oye! Na mimi huwa nawasisitiza wana wote, ndugu zangu, fanyeni vizuri, muda ukifika muda utaongea. Muda ukifika muda utaongea. Hayo hatutaki tuyaseme sasa, lakini mkifanya vizuri wana Chake Chake wataendelea kuwaunga mkono kama wanavyowapenda hivi sasa. CCM oye! Na mimi nitafurahi sana, na tuko tayari kutoa ushirikiano wa aina zote, wa hali na mali, muweze kukamilisha yale malengo mliyokusudia kwa kuwatumikia wana Chake Chake. Ndugu zangu viongozi na wanachama, Dr. Hussein Mwinyi kwa Zanzibar hii, kwa Tanzania hii, ni moja kati ya rais wa mfano ndani ya dunia hii. Ukiangalia jumuiya zetu hizi za Afrika Mashariki na jumuiya nyingine hizo SADC na vitu vingine, lakini ukimwangalia Mama Samia ndani ya dunia ameweza kuweka historia kubwa ambayo haijawahi kuwekwa. Kwa hiyo viongozi hawa wawili kwa kweli ni viongozi wa kuigwa, na kila mmoja ana sifa zake. Tulikuwa tuna nchi moja wamekuja kumuuliza Dr. Mwinyi, unawezaje kuwalipa wazee 50,000 kila mwezi? Na akawa wameuliza wale watu, wazee mnawalipa wa CCM tu? Akasema hapana, wewe ukiingia miaka 70 Zanzibar, hata kama uko Chadema 50,000 ipo. CCM oye! Ameamua kufanya hivyo na bado hajasimama, anaangalia uwezekano, ikiwezekana basi tuangalie zaidi huko mbeleni tunapokwenda. Tuombe Mungu uchumi wetu uendelee kukua, mambo yaendelee kuwa mazuri. Ukitaka kuona kwamba hili jambo sio rahisi, kaangalie historia ya nchi nyingine, halafu uangalie nchi ngapi zinawalipa wazee.
Wewe angalia tu hata hizo nchi zilizoendelea, angalia nchi ngapi zinawalipa wazee kila mwezi wanalipwa kama hivi. CCM oye! Huyo ndio Dr. Hussein Mwinyi. Ndugu zangu, mama yetu Mama Samia anaendelea kufanya kazi kubwa, na sisi tuna wajibu wa kumuunga mkono, tuna wajibu wa kumpa moyo. Wale ambao wanapiga kelele, sisi tunajibu kwa vitendo. Mama Samia anajibu kwa vitendo, Dr. Mwinyi anajibu kwa vitendo. Tumesema na hili tunaendelea kulisema, upinzani wa kisiasa upo kwa sasa. Serikalini kwetu sisi tunasema hakuna upinzani, serikali iliyopo ni ya umoja wa kitaifa. Maana ukipinga unampinga nani? Maana maamuzi si tunaamua pamoja, halafu huku nje unavaa uso wa chui. CCM oye! Maana yale tunaamua tunaamua pamoja. Sasa ukitoka nje unaenda kuilani serikali, hicho kitu hakiingii akilini. Lakini tunasema wale wote ambao wako vyama vya upinzani, malengo ya serikali zetu, malengo ya chama chetu ni kuleta maendeleo kwa wote. Waje kwetu, tuungane nao, tushirikiane kwenye maendeleo. Ukiwa tayari kushirikiana nasi kwenye maendeleo, sisi tunakupokea kwa mikono miwili na tutakupa ushirikiano mkubwa sana. Ukiwa huko tayari kushirikiana nasi kwenye maendeleo, jua kwamba unalisaliti taifa hili la Tanzania. Maana Watanzania wote wanapaswa kudumisha maendeleo na kuendeleza maendeleo yaliyopo chini ya uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na chini ya uongozi wa rais wetu wa Zanzibar. Kwa hiyo wale wengine ambao mnafuata hamjui mnachokifuata, naomba sana angalieni hao mnaowafuata wameweza kujenga hata choo msikitini. CCM oye! Maana mtu alikuwa mwakilishi miaka 20 ama mbunge miaka 20, hata choo ameshindwa kujenga. Huyo unategemea aweje sasa? Angalia maendeleo ya Chama cha Mapinduzi, Kila pahala panapostahiki gorofa panakaa gorofa, panapostahiki madarasa ya kawaida yanajengwa madarasa tena ya kisasa. Vijana wetu wanasoma kwa starehe kabisa. Miaka tuliyotoka huko, shida ya makazi ya wanafunzi, Dr. Mwinyi akasema ili tumalize. Na mkakati wetu ni kuhakikisha kuendelea kujenga miundombinu ya elimu. Wanafunzi hawa malengo yetu waingie shule mkondo mmoja tu, hakuna asubuhi na jioni. CCM oye! Malengo yetu wote wanaingia shule asubuhi, halafu jioni watafanya kazi nyingine. Hayo ndio malengo ya Dr. Hussein Mwinyi, na tunapambana na tunaamini tutaliweza hili. Ndugu zangu wana Chake Chake, leo furaha yetu ni kubwa. Tumekuja kukamilisha azma yetu ya kuyatembelea majimbo 50 kwenye jimbo la Chake Chake, jimbo ambalo lina matumaini makubwa, lina maendeleo makubwa, lakini lina ushawishi mkubwa wa kuhakikisha viongozi wetu hawa wanafanya kazi vizuri. Niwaombe tuendelee kushikamana na kushirikiana ndani ya jimbo letu, lakini tuendelee kufanya siasa za kiungwana kama ambavyo tunafanya sisi Chama cha Mapinduzi. Huu si wakati wa matusi, huu si wakati wa kukebehi, huu si wakati wa kununa, huu ni wakati wa maendeleo. Twendeni tukahamasishaneni kwenye maendeleo, wana Chake Chake wote, uwe CCM, uwe ACT, uwe Chadema, uwe Adatadea, twendeni pamoja tuungane kwenye maendeleo. Maendeleo hayana chama na maendeleo hayachagui mtu. Madarasa hayo ama shule hizo na mahospitali hayo tunatibiwa sote. Hakuna mtu akifika hospitali anaulizwa chama chako kipi. Hakuna mtu akiingia shule anaulizwa chama chako kipi. Hawa wote ni wanachama wa chama chetu na hawa wengine ni wananchi wa nchi yetu. Tuungane pamoja kuidumisha amani, kudumisha maendeleo yaliyopo, lakini kumpa nguvu Rais Dr. Samia na Rais Dr. Hussein Mwinyi. Ndugu zangu wana CCM wa jimbo la Chake Chake, leo kwa kweli mmetutendea haki, Na mmeitendea haki Chama cha Mapinduzi. Kuona tangia asubuhi tuko hapa, kwa namna moja ama nyingine, mtu kumuonesha kwamba yeye ni mwanachama, amekuja jana, amekuja leo. Hawa ni wanachama, wana haki kama mwanachama mwingine. Tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunakupeni hongera kubwa sana. Lakini niwaahidi wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo la Chake Chake na Wazanzibari na Watanzania mnaonisikiliza, wako wengi na vigogo watakuja huku.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Natumai mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui kuna mengi ambayo umepata nafasi ya kuyashuhudia katika ziara hii toka mwanzo, jimbo la kwanza kule tarehe 29 kule Unguja, lakini vile vile leo tarehe 31 jimbo la mwisho ambalo jimbo la 50 hapa Chake Chake kisiwani Pemba. Umepata nafasi ya kuyaona mengi, lakini kubwa zaidi Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo kilifanikiwa katika utendaji kazi hasa wa serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sisi na wewe tutakutana tena juma lijalo. Kwa leo tunaishia hapa. Naitwa Suleiman Mohamed. Pongezi za dhati ama shukrani za dhati ziwaendee wenzangu waliofanikisha kukamilika kwa kipindi hiki, ikiwemo Hussein Hamis pamoja na Hamis Kasu. Naitwa Suleiman Mohamed. Bye bye.